Ndugu mtazamaji wa YouTube channel ya Vitus Chaniko, karibu tena kwa mara nyingine. Leo nakuja na mada ile ile, watu wanaendelea kuuliza maswali kwamba kinanda, kujifunza kinanda anapata changamoto ya spidi, vidole, upangaji wa vidole, hasa kwenye nota zinazotawanyika. Pia katika mziki anapata ugumu sana wa kujua thamani ya noti. Leo tutapata majibu kutoka kwa wataalamu mbalimbali walioko ndani ya nchi ya Tanzania na walioko nje ya nchi ya Tanzania. Tutaanza na mtaalamu mmoja ambaye yuko United States of America, anaitwa Padre Kilian Conrad Tereba, Father Tereba, yuko Marekani. Ametoa maoni yake kuhusu spidi ya kinanda, namna ya kujua kinanda na kujua muziki, lakini zaidi amejikita kwenye spidi. Father Kilian Tereba kutoka Marekani, USA, United States of America, anasema wepesi wa vidole katika kucheza kinanda ni mazoezi, ufundi wa kupiga passing note kwa kidole kimoja kimoja, na si kujua nota unazopiga. No, anasema pia na kujua nota unazopiga. Kwa hiyo huwezi kuwa na spidi ya vidole bila kutambua nota unazozipiga na bila kujua kidole hizo passing note kidole kimoja kimoja kinavyoweza kukimbia. Kama hujui ukitoka hapa unahamia wapi, yani akiwa na maana kwamba unatoka kwenye do unahamia mi au unahamia fa, kama hujui, anasema ni vigumu sana kwenda haraka wakati wa kupiga kinanda. Kwa hiyo anasema wepesi wa vidole ni mazoezi, ufundi wa kupiga passing note kwa kidole kimoja kimoja na kujua note unazopiga. Kama hujui ukitoka hapa unakwenda wapi, unahamia eneo gani, ni vigumu kwenda haraka. Huyo ni Padri Kilian Tereba kutoka Marekani. Tunakuja kwa mtaalamu mwingine wa pili, mwanamuziki mkongwe anaitwa Revocatus Lutera. Revocatus Lutera ni mpiga kinanda wa jimbo kuu wa jimbo Katoliki la Kigoma. Huyu ni mtaalamu, ana bachelor degree in music na mambo ya kupiga kinanda, kwa hiyo yuko vizuri. Anasema swala la speed ni mazoezi ya mara kwa mara. Naye anasema ni mazoezi ya mara kwa mara. Kumbe speed ya kucheza kinanda, kukimbia unavyotaka ni mazoezi. Bila mazoezi huwezi kufanikiwa. Tena anasema ikiwezekana siku kupiga piano kwa siku, kupiga piano kwa masaa yasiyopungua 4. Masaa 4 unapiga piano. Manake siku hiyo unaweka utaratibu pembeni, ndani ya masaa 4 unapiga mazoezi mpaka vidole vinauma. Ukifuatilia kwenye YouTube channel kwa masomo yangu ya YouTube channel ya Vitus Chaniko, huwa nasema unapiga mazoezi, unafanya mazoezi mpaka vidole vinauma. Kwa hiyo huyu anakuambia masaa 4 yasiyopungua 4 unafanya mazoezi ya vidole. Revocatus Lutera ya kinanda huyo wa jimbo la Kigoma, jimbo Katoliki ya Kigoma, Cathedral Church, anasema pia utafute vitabu vya mazoezi, utafute vitabu vya mazoezi mbalimbali. Kumbuka hilo niliwahi kulisema, au na wataalamu wenzangu wananiunga mkono, wanaendelea kusema na wanatufundisha kwa pamoja. Anasema pia utafute vitabu vya mazoezi kama kitabu cha Bungart. Tafuta kitabu cha Bungart, fanya mazoezi, kinaanza na mazoezi madogo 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 mpaka mazoezi makubwa. Na anasema pia na yeye utafute kitabu cha Thompson na ufanye mazoezi kwa nguvu zote. Thompson, fanye mazoezi kwa nguvu zote, utafanikiwa. Swala la kuhama kutoka noti moja kwenda nyingine, soma. Yani hapa amekuja kipengele sasa cha kufundisha muziki, kwa sababu mteja amesema yeye hajui muziki. Swala la kuhama kutoka noti moja kwenda nyingine, soma mada ya thamani za notes. Soma mada ya thamani za notes. Kisha soma mada ya thamani za notes, ukielewa, kisha mada ya alama ya wakati.
Ukazielewa kisawasawa, wanatumia neno kisawasawa, utajikomboa. Hakuna ufanisi bila zoezi la uhakika. Kwa kila mtaalamu hapa anasisitiza zoezi la uhakika. Huyu ni mtaalamu, kumbuka Revocatus mtaalamu, na huyu ndio mwanafunzi wangu wa kwanza wa kinanda. Ni mtaalamu, mimi mwalimu wake, lakini anazidi sana kupiga kinanda na utaalamu wa muziki. Huyu yeye hahitaji kufundishwa, amejua mambo tu kwa kuelekezwa, akajua haraka. Tutakuja mada nyingine itakayohusiana na vipaji, tutatambua vipaji, alafu mtagundua watu wenye vipaji na wasiokuwa na vipaji. Nakushukuru sana Mwalimu Revocatus Lutera, mwalimu wa muziki Cathedral Church St. Joseph Kigoma. Nakushukuru pia Father Kilian Tereba huko Marekani kwa kutoa mawazo yako mazuri. Na kuja kwa mtaalamu mwingine naye anatokea Kigoma, anaitwa Gabriel Ng'onori. Gabriel Ng'onori naye anasema ukitaka spidi ya kinanda, ukitaka kujua mziki, spidi ya vidole, kasi ya vidole, kasi ya vidole inapatikana kwenye mazoezi maalum. Kwenye mazoezi anasema, narudia, spidi ya vidole, kasi ya miondoko ya vidole, kasi ya miondoko ya vidole. Huyu ni Gabriel, Mwalimu Gabriel Ng'onori kutoka jimbo la Kigoma, naye nipiga kinanda, anapiga sana classic music. Kimwangalia anataka kufanana na Revocatus Lutera na ni marafiki hao. Spidi ya vidole, kasi ya miondoko ya vidole inapatikana kwenye mazoezi maalum. Kwenye mazoezi maalum. Anasema tena mazoezi maalum ya mijongeo tofauti tofauti. Maanake mijongeo, upigaji wa aina tofauti tofauti, vianzio, namna ya kuanza kupeleka vidole. Na anasema
Unapiga picha.
anasema kwamba anachohitaji huyu ni kupewa mbinu hizo za kupewa mijongeo tofauti tofauti. Na anasema mbinu za kuelekezwa kwa vitendo dhahiri au kutumia vitabu mbalimbali vya mazoezi ya fingering kama Bungert, Johnson, Bach et al. Humo atapata msingi mzuri wa fingering movements dynamics zake. Huyu mtaalamu huyu anasema yeye mpaka uende practically ufundishwe, uelekezwe, ndipo unaweza kutumia kupata speed ya fingering dynamics kwa kutumia vitabu vya Bungert, Johnson, Bach et al. Maanake na wengine. Humo atapata misingi mizuri ya fingering movements and dynamics. Anasema namba 2, Gabriel Ng'onori huyo mwalimu Kigoma, upangaji wa vidole. Vile vile upangaji wa vidole ni mbinu ambazo hujengwa kwa mazoezi kama nilivyosema hapo namba 1. Anaendelea, lakini anasema namba 3, anakuja sasa kwenye utaalamu wa muziki. Watu wengi wanapenda kujua muziki na kinanda. Ingawa unaweza kujua kinanda, narudia tena, unaweza kujua kinanda bila kujua muziki, na unaweza kujua muziki ukafundishwa kinanda ukaondoka mtupu. Nitakuja kwenye mada itakayofuata vipaji. Nitaeleza nini maana kipaji, kwa sababu kuna mteja mwingine mwanafunzi ameuliza kipaji kama ni kinanda, tutakuja tutaongelea. Anasema kujua thamani ya noti. Hapa anatakiwa apewe elimu ya dhana ya thamani ya noti, ikiwezekana kwa kumpatia mazoezi azifahamu noti aina zote kwa kuziona kwa macho na kuzipractice, kufanya mazoezi ya kina. Note, ujue thamani ya note, ujue. Naongezea hapa, amesahau tu kitu cha kusema kwamba time signature. Ukishajua thamani ya note, ujue na time signature, alama ya wakati, alama ya wakati. Anasema hivyo unaweza kumsaidia pia, anaweza kusaidiwa kwa kupatiwa vitabu na kufanyiwa demonstration ya namna ya kukimbia kwenye kinanda ili abaki anafanya mazoezi mwenyewe.
Mwalimu Gabriel Ngonori Monori kutoka Kigoma, na kushukuru pia nawe kwa mchango wako, utaalamu wako. Tunashirikiana kuendelea kuwaendeleza Watanzania na watu mbalimbali dunia nzima wanaopenda kujifunza namna kucharaza kinanda. Ndugu mtazamaji, haya tulikuwa tunaendelea kujibu maswali ya maoni mbalimbali ambayo wanaendelea kuuliza kuhusu speed. Wengi wanateswa na speed ya kujua kinanda. Kwa hiyo ndugu mtazamaji wa YouTube channel, usisahau sana kuendelea kujifunza kwa kufanya mazoezi ya mara kwa mara, kwa kupiga kinanda kadiri ya utaratibu utakazoelekezwa. Kwa leo naomba nikuage na kushukuru kwa kunisikiliza, lakini usisahau kushare, comment na kusubscribe. Naitwa Vitus Chaniko wa YouTube channel. Bye bye.